Ikiwa zimesalia siku takribani 2 kuelekea mchezo ambao utaenda kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo huo tunajua utaenda kuwakutanisha wenyeji Geita Gold ambao wataenda kucheza na klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam, na tunajua klabu ya Simba siku ya jana imeweza kucheza mchezo wao wa ligi kuu wa NBC Premier League dhidi ya klabu ya Azam, na kwenye mchezo huo tunajua ulivyotamatika kwa goli 1-1, na kwenye mchezo huo kuna maneno mengi sana ambayo yaliendelea na yakazungumzwa na mashabiki pamoja na viongozi wa upande wa Simba kwamba wameweza kuonewa na mwamuzi Ramadhani Kayoko. Sasa kuelekea mechi hiyo ambayo klabu ya Simba wanaenda kucheza dhidi ya Geita Gold, kuna viingilio tayari vimeshatangazwa kwa upande wa Geita Gold, wameshatangaza kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa wana Simba ambao wapo tayari kwa ajili ya kushuhudia huu mchezo na wana Yanga pia ambao wanatamani kwenda kuwasupport Geita Gold, kwamba tayari viingilio vimeshatangazwa ni shilingi 3,000 kwa mtu mmoja kwa tiketi za kawaida. Kwa hiyo nunua tiketi mapema kwa sababu kwenye mechi ambayo iliyopita kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo ziliweza kutokea. Kama sisi The Home of Sport kama tulivyoripoti kwamba kulikuwepo na changamoto ya mashabiki wengi waliweza kukosa tiketi kutokana na foleni kuwa kubwa, kwa sababu kwa idadi ya watu ambao waliweza kuhudhuria mechi hiyo ya Simba dhidi ya Azam, utaratibu wa tiketi unaonekana kama ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama The Home of Sport tunawakumbusha tu Watanzania kwamba tusipende kupenda kununua tiketi dakika za mwisho. Kwa ile changamoto ambayo imetokea kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Simba, watu wengi, mtu amesafiri kutoka mawilayani kwa sababu tu hajanunua tiketi, akarudi na akashindwa kutazama mechi uwanjani kisa alichelewa kununua tiketi. Kwa hiyo sisi The Home of Sport tunawakumbusha kuelekea mchezo wa Geita Gold, nunueni tiketi mapema ili muweze kuwa wa kwanza kuweza kuingia na muwahi kufika mapema kuweza kuingia uwanjani, kwa sababu kuchelewa kununua tiketi kuna vitu ambavyo vitasababisha nyinyi muweze kukosa. Na watu wengi tuliona waliweza kuuziwa tiketi feki sana siku ile. Tiketi za 5,000, wengine walikuwa wanauziwa 10,000 kwa bahati nzuri, na wengine ambao walikuwa wanapata bahati mbaya walikuwa wanauziwa kabisa tiketi feki ambazo hazistahili. Kwa hiyo sisi The Home of Sport, kutokana na ripoti ambayo tuliipata kupitia ripota wetu, sisi tunakuambia kwamba jiandaeni kununua tiketi mapema kwa sababu siku zimebaki chache na kuelekea mchezo huo, isije katokea usumbufu kama ulivyotokea kwenye mechi ya Azam, na itakuwa ni changamoto ambazo mtaendelea mashabiki kulalamika kila siku, kwa sababu viongozi wanawakumbusha kwamba nunueni tiketi, lakini nyinyi hamtaki kununua tiketi. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha tu kwamba nunueni tiketi kuelekea mchezo huo ambao utachezwa tarehe 12 kwenye uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumatatu majira ya saa 10 jioni, ili kuepuka usumbufu ambao unaendelea kutokea kwenye viwanja vyetu vya michezo. Tunajua namna huenda ukakuta mtandao unasumbua, kwa hiyo ikakasababisha wewe umetoka sehemu mbali ukakosa tiketi kabisa. Kwa hiyo jiandaeni kununua tiketi mapema. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha. Sisi The Home of Sport tunasema.